Nimeamua kuwekeza zaidi kwenye biashara yake.
Una uhakika? Mimi kwa ushauri wangu, ungesubiri faida ya uwekezaji wa kwanza, then ndio uwekeze kwingine.
Sikutaka kukosa hela, Amina. Bahati haiji mara mbili mbili.
Naelewa Maya. Naelewa kuwa hujaniamini vizuri. Basi naomba tufanye hivi. Tuhamie na kuishi pamoja mpaka pale utakapokuwa na uhakika. Na endapo utaona bado una uhakika na mimi au nikikuumiza tena.
Lakini mbona bado mapema sana? Oh, hata saa 8 haijafika.
Ni vizuri kama tukiwahi.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, maana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi,
Itakuwaje sasa? Eti itakuwaje mwanangu akifa? Sitaonekana ni mama mjinga eti. Nitaonekana mama mpumbavu, si ndio?
Mama, unamaanisha nini kusema ni makosa yako?
Kwa sababu nilitaka Tina achane na Kevi, nilimwekea madawa ya kutoa mimba. Nikijua yule mtoto akizaliwa watarudiana. Haya, ona. Ona sasa nenda kumuua mwanangu mwenyewe. Ona sasa.
Usijali basi, usilie sana, nyamaza. Tina atapona, sawa?
Daktari, mwanangu anaendeleaje?
Yupo sawa kwa sasa mama. Lakini mwanao anaonekana ni msomi kabisa. Sijui ni kwa nini alienda kutoa mimba kienyeji ili hali anajua madhara yake.
Dokta, kwani umemwambia nini kimetokea?
Hapana, sijamwambia. Lakini hata nisipomwambia anajua ni nini amefanya.
Dokta, usimlaumu Tina. Alikuwa anataka sana mtoto.
Na baada ya kupata mimba akaona atoe.
Hapana, unajua Tina kaolewa mitala na hapendani kabisa na mke mwenza. Na tunahisi kabisa mke mwenzake ndio aliyehusika na hili tukio. Sasa endapo Tina akijua kama mke mwenzake ndio aliyefanya hivi, atakasirika sana. Kwa hiyo dokta, please, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako. Ni heri umwambie Tina kuwa mimba yake imetoka kwa sababu ya mawazo. Tina kama atajua kuwa mke mwenza ndio aliyemtolea mimba, atahuzunika sana, au anaweza akaenda kuanzisha vita na mke mwenzake na huenda akajidhuru mwenyewe.
Kwa hiyo unaniambia nitoe majibu ya uongo?
Ndio daktari, naomba iwe hivyo.
Please dokta, tunakuomba. Akikaa sawa tu tutamuelewesha mwenyewe, ataelewa.
Okay, sawa. Nitafanya hivyo.
Amina, kwa nini umefanya vile?
Nimekuokoa wewe na mimi mama. Unajua kama dokta angemwambia Tina ukweli kwa mimba imetoka, ni lazima tu angejua kwa wewe ndio uliyemtoa mimba yake. Lakini sasa atamlaumu Kevi kwa kumsababishia stress na mimba kuondoka.
Asante mwanangu, uko sahihi. Tina mwanangu, eh? Basi tulia kidogo. Unavyoendelea kulia mama yangu ndio unavyozidi kujichosha.
Nitatuliaje mama? Mwanangu ameondoka. Mwanangu amekufa mama. Mwanangu mimi. Mwanangu. Mama mwanangu mimi. Oh, Mungu wangu, nimekosea nini mimi?
Basi Tina mwanangu, usiendelee kuomboleza basi.
Dokta, imekuwaje mimba yangu ikaharibika dokta? Kwaje?
Pole sana. Inaonekana ulikuwa na stress sana siku za hivi karibuni. Ndio maana mimba imetoka.
Haya yote sababu ya yule mjinga asingekusababishia mawazo mwanangu. Mwanao angekuwa salama.
Jamani, inatakiwa mtoke mmwache mgonjwa apumzike.
Sawa dokta. Tina mwanangu, pumzika, niende nyumbani nikakuandalie chakula.
Mama mwanangu.
Taratibu.
Mwanangu.
Hii ni mafuta kidogo. Pigo la moyo wako sawa. Tulia sasa.
Amina, sasa Tina atamchukia Kelvin na hatataka hata kumuona.
Mama, wewe humjui Tina vizuri. Unajua nini mamangu? Tina nampenda sana Kevi. Hivyo akibembelezwa kidogo tu anakubali kumsamehe na anarudiana naye. Kwa hiyo kama unataka kuwaachanisha Tina na Kevi, unahitaji kufanya kitu kikubwa zaidi.
Ni kitu gani hicho?
Mama, mimi siwezi kufanya hivyo. Tina ni rafiki yangu sana. Siwezi kufanya hivyo mama.
Amina, tayari umeshanisaidia mwanangu. Naomba nisaidie tena. Kama kweli Tina ni rafiki yako, nisaidie mwanangu niweze kumtoa kwa yule kupe.
Basi sawa. Mizali nimesema nikusaidie, nitakusaidia. Kevi anatakiwa kujua hili.
Sasa akijua itasaidia nini sasa?
Anatakiwa kujua ukweli mwingine kabisa. Anachotakiwa kujua Kevi ni kuwa Tina ametoa ujauzito wake kwa makusudi, na lazima itaua kila chembe ya upendo kwao. Kila mmoja atamlaumu mwenzake kwa kifo cha mtoto wao, na hilo itapelekea kila mtu amchukie mwenzake.
Hapo uko sahihi. Sasa tutafanya nini?
Wewe niachie mimi. Subiri nikapiga simu.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda usinge.
Halo Tom.
Halo.
Uko wapi?
Niko nyumbani.
Sasa nataka uje hospitali hapa haraka sana. Tina anaumwa sana na amelazwa. Maelekezo yote nitakupa ukifika hapa. Wewe njoo haraka. Nataka uje kujifanya baba romantic hapa. Na kabla hujafika, namuomba kijana mmoja hapa haraka sana. Nakupa dakika 15 tu awe ameshafika hapa.
Haya, sawa.
Lakini bado natafuta, bado natafuta, lakini bado natafuta, bado natafuta.
Vipi?
Mpango umeshatiki mama. Huyo sasa hapa nimpigie Kevi. Halo Kevi.
Halo.
Ni mimi Amina.
Unataka nini?
Kevi, sijui kama unatakiwa kujua hili, lakini mimi nimeona ni bora nikwambie kwa sababu nyinyi bado ni wanandoa.
Nenda kwenye point, Amina. Sina muda wa kupoteza.
Kevi, Tina anaumwa sana na Na hapa tupo njiani tunampeleka hospitali.
Hospitali? Mnampeleka hospitali gani? Hebu nitumie jina, nakuja sasa hivi.
Sawa.
Kuishi naye. Yaani leo ndo mwisho wa Kevi na Tina. Leo ndo imefika mwisho. Asante sana mwanangu.
Mama, usinishukuru kwanza. Subiri mpango wetu utiki, then utanishukuru vizuri.
Mwanangu anaendeleaje dokta?
Yupo sawa, lakini ni mdhaifu, maana amepoteza damu nyingi sana.
Tatizo ni nini hasa daktari? Maana ametuogopesha sana.
Anaonekana amekunywa dawa za kutoa mimba.
Fanya nini? Nini?
Wewe ni nani?
Mimi ni mume wake. Haya, unaweza kuniambia mke wangu amekutana nini?
Alikuwa ni mjamzito na amejaribu kutoa mimba kwa njia za kienyeji, hivyo zimepelekea kupoteza damu nyingi sana na kumpoteza mtoto.
Wewe.
Haya kuhusu. Unaenda kuachana na Tina.
Tena ni mara mia ungekaa kimya, kwa sababu akili yangu inaniambia kuwa ni wewe unahusika katika hili. Labda nikuambie kitu kimoja, kama nitagundua umeshiriki ama kuhusika kwa namna yoyote ile, trust me mama, nitahakikisha na wewe unampoteza mtoto wako ili ujue uchungu wa kumpoteza mtoto ukoje.
Kwa hiyo unanitisha au?
Subiri, subiri hivyo hivyo. Kama nikigundua ni kweli unahusika, ndio utajua kuwa nakutisha ama nakwambia. Mke wangu yuko wapi?
Unaweza ukaingia hapo ndani, mkono wako wa kulia kuna wodi namba 1, yuko humo ndani.
Amina, hawezi kwenda kumwambia ukweli Tina.
Hawezi kumwambia kwa sababu Tina hawezi kumpa nafasi ya kumsikiliza. Si unamjua Tina akikasirika, na hapo alipo ipo kama mbogo.
Simama hapo hapo. Nimeshakujua kama ni wewe. Pumbavu wewe.
Unataka nini Kevi? Nimekwambia sihitaji kuona sura yako. Ulionifanyia inatosha sana Kevi. Naomba uniache.
Tina, unaweza kuniambia hiyo mimba ilikuwa ni ya kwangu au sio ya kwangu?
Unasemaje?
Hiyo inamaanisha kuwa mimba hiyo ilikuwa ni ya kwangu. Je, ni kwa nini hukunipa taarifa? Na kwa nini ulitaka kuitoa Tina?
Kwa nini bebe mimba kapuku kama wewe? Wewe tayari ni mzigo Kevi. Kuzaa na wewe ni kujiongezea matatizo tu.
Alikuwa mzigo kwako, lakini sio kwangu. Ungeniletea ningemlea Tina. Nilikuwa nafikiria kuwa sio kweli, hauwezi kufanya kitu kama hicho. Kumbe ni kweli Tina, eh?
Sawa, nimemuua. Nimeamua kutoa mimba Kevi. Nadhani hii inatosha kuona kuwa sikutaki. Sitaki kuona wewe Kevi. Naomba usaini karatasi ya talaka na uniache huru Kevi. Niache.
Hata usingeniambia kwa hiki kilichotokea leo, ningeenda kusaini karatasi za talaka mimi mwenyewe, kisha ningekuletea hapa.
Ndiyo, saini Kevi. Saini na utoke kwenye maisha yangu. Nimekuchoka Kevi. Nimekuchoka, naomba utoke Kevi. Kevi, naomba utoke.
Mnafanya nini hapa? Hapa ni hospitali na si barabarani tu.
Kevi, mimi nadhani ungeondoka kwanza. Kama kuongea mtaongea mkitulia.
Toka, sitaki kukuona na mwanangu tena.
Nilikuwa najua uko tofauti sana na mama yako. Ama kweli embe alianguki mbali na mti wake. Like mother, like daughter. Hauna tofauti yoyote na mama yako.
Basi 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 basi. Tulia, tulia tena, tulia. Nilikuambia lakini mwanangu, Huyu sio mwanaume. Unaumwa anashindwa kukufariji. Anakutolea maneno ya fedhuli kama hayo. Nyamaza mwanangu.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapa. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Samahani sana mpenzi wangu, kulikuwa na foleni sana ndo maana nimechelewa, lakini chakula chako hichi hapa tayari.
Sawa, asante. Simu yako hapa ilikuwa inaita.
Halo? Sawa, sasa unaonaje kama tukiongea baadaye? Niko busy, niko busy. Bye.
Unaweza kuendelea tu.
Hapana. Unajua kumlisha bibi wangu ni bora zaidi kuliko hata simu.
Jamani, dakika 5 ya simu haiwezi hata kuniua.
Baby, mimi namjua vizuri huyu, akianza kuongea hapa ataanza kuongea nusu saa au masaa zima. Sijui unaelewa. Sasa ni bora nikupatie chakula ule. Sawa mama? Basi ngoja mimi nifuate maji ya kunawa.
Hebu naomba kwanza hiyo Pepsi niipige, maana nina kiu bala.
Mambo mazuri yanahitaji haraka.
Jifiche hivyo hivyo. Kaa hapa nyabuku. Mjinga wewe.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ilikutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado bado natafuta, bado bado natafuta, lakini
Hii hapa.
Asante sana.
Nimeipenda sana performance yako. Yaani mtu anaweza kadhani wewe ni dokta kweli kabisa.
Usijali. Siku nyingine ukiwa na madili kama haya, nipigie simu chapu tu. Mimi nakuja hapa.
Sawa, haina shida. Haya, ondoka. Wazazi wako hawajakufundisha kuwa ni vibaya kusikiliza mazungumzo ya watu?
Kama unataka mazungumzo ya siri, basi tafuta sehemu private na sio public. Utapeli tu.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ilikutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini